Bila shaka ni saa 12 magharibi majira ya Afrika Mashariki. Matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya popote pale ambapo unaitegea KTN News. Karibu sana katika siku nyingine hii ambapo tunaungana kwenye kipindi hiki cha Jukwaa la KTN siku hii ya Jumatano, ambapo tutakuwa tukiangazia masuala mbalimbali ambayo yanafungamana na taifa. Ni wiki ambayo pia mashirika yasiyo ya serikali yanaweza kusherehekewa na vile vile kutambuliwa juhudi zao katika taifa la Kenya katika ukuzaji wa uchumi, vile vile katika utoaji wa ajira na vile vile katika kuchangia katika masuala mbalimbali. Kama tunavyofahamu, sekta ya mashirika yasiyo ya kiserikali imekuwa ikichangia pakubwa katika kuweza kuisaidia serikali katika kutekeleza baadhi ya majukumu yake. Karibu sana. Mimi naitwa Suleiman Yeri, na lakini kwanza kabla hatujaweza kuingilia katika mjadala wetu magharibi hii ni kwamba Katibu Mkuu katika Wizara ya Usalama na Taifa Daktari Raymond Omollo ameongoza uzinduzi rasmi wa ripoti kuhusu idadi na utendakazi wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali almaarufu NGOs nchini, huku akiahidi kuwa serikali itawekeza zaidi katika mpango wa kutaka sheria ya kuyapa mashirika yasiyo ya kiserikali uwezo zaidi wa kujisimamia na kutumia fedha walizopata kuendeleza utendakazi wao wazi. Idadi ikionyesha ni asilimia 30 pekee ya mashirika hayo yaliyolipa ushuru katika kipindi cha mwaka uliopita, ila hali mashirika yasiyokuwa ya kiserikali nchini yalipokea msaada wa jumla ya shilingi bilioni 175. Omollo akisisitiza ni lazima mashirika hayo yote yalipe ushuru.
NGOs who reported in the year ending June 2022 stated that they spent a total of 185.5 billion. It's a 5% increase compared to last year's expenditure of 176 billion.
It is indeed a very important milestone, particularly in the relationship between NGOs and the government. There was a time there was quite a bit of tension, but we have been able to overcome that and build very good relationships.
We are talking of excess of 12,000 NGOs, but it's interesting that barely, I doubt it gets to 30% filed their returns in the last financial year, or at least within the year in question that we were launching the sector report. And to me, that is an indictment, not just on the board, the NGO board, but also on the council that represents the NGOs, and to all of us, because less than 30% is not acceptable.
Bila shaka ili kuweza kuyazungumzia